Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo nataka nikutofautishe au nikufundishe juu ya huduma, na unapokuwa umeitwa na Yesu Kristo, ni huduma ngapi ambazo huwa anazitoa kwa mtu aliyeitwa kulingana na vitabu hivi viwili tofauti, Wakorinto wa kwanza 12 na 28 na Waefeso 4:11. Wakorinto wa kwanza 12:28, lakini pia na Waefeso 4:11. Tukianza na kitabu cha Waefeso 4:11, tunaona Yesu ametoa huduma za kumtumikia Mungu kuu tano, ambazo hizi zinadili zaidi na watu wanaosimama madhabahuni, zinadili zaidi na watu wanaosimama madhabahuni. Na wa kwanza wamewekwa mitume, ni wale wanafunzi wa Yesu, ni mfano wa wale walioitwa na Yesu wanafunzi 12. Hata Yuda alipotoka akawekwa mwingine, lakini pia wapo na mitume mingine waliofuata baada yao, wakina Stefano, wakina Paulo, wakina Timotheo na wengine wengi ambao mpaka sasa wanatokea. Sasa hao ni mitume, hao ndo wa kwanza kabisa, na hao ndo Bwana Yesu aliacha amewapa maagizo waende ulimwenguni kote wakihubiri Injili. Sasa manabii ni wa pili. Manabii ni watu ambao sana sana wao wanapokea taarifa kutoka kwa Mungu kupitia ndoto, maono au sauti. Na tunaona manabii kwenye Agano Jipya wapo, lakini si sana wa kuzungumziwa sana, lakini Agano la Kale ndo wamezungumziwa sana, wakina Isaya, wakina Musa. Na ndo maana Yesu mwenyewe anasema nabii wa mwisho ambaye alitokea alikuwa ni Yohana, ambaye alikuja kumtambua Yesu Kristo na kutoa unabii wa Yesu Kristo. Na manabii wa zamani asilimia kubwa walikuwa wanazungumzia juu ya ujio wa Masihi ambaye ni Yesu Kristo, lakini pia walikuwa wanazungumzia juu ya mambo mbalimbali, maana Mungu alikuwa akiwatumia wakisimama kwa mamlaka. Sasa baada ya ujio wa Yesu Kristo, ina maana mwana akapewa mamlaka, na waliofuata sasa ni wanafunzi wake ambao ni lazima wajifunze kwake na tueneze injili yake, tueneze masomo yake, tueneze mafundisho yake ambayo kwa sasa ndo ya msingi katika kuletea ulimwengu uzima. Lakini watatu ni wainjilisti. Wainjilisti wenyewe asilimia kubwa wenyewe ni watu wanaosambaza injili sehemu nyingi. Unakuta mtu anasafiri, mtu anahubiri mitaani, mtu anahubiri kwenye makongamano, mtu anahubiri. Kwa hiyo ni watu ambao wao ni wainjilisti, tuseme ni watu wanaosambaza injili sehemu ambako hapafikiki au kwa watu wengi ambao hata hawajampokea Kristo. Lakini wachungaji hawa ni watu wanaokaa kanisani kuchunga waumini, kuchunga kondoo. Lakini walimu ni wale ambao sana sana wanafundisha maarifa ya neno la Mungu, maarifa ya kibiblia. Na ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa pia ni mwalimu, ina maana alikuwa anafundisha maarifa ambayo wengi walikuwa hawayajui. Kwa hiyo kuwa mwalimu ni kuwa tayari kuwa na ufahamu wa hali ya juu wa maarifa ya neno na kuwafundisha wengi kulijua neno, kulifahamu neno, kulitambua neno na kulitumia neno ili liweze kuwapa matokeo na kuliishi neno. Lakini tukiangalia lengo sasa la huduma hizi ni kuwakamilisha watakatifu. Lengo la huduma hizi ilikuwa ni kazi ya kuwahudumia, huduma ili itendeke, ina maana kazi ya kuwahudumia watu itendeke, lakini pia ilikuwa ni kujenga mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, lakini pia ni kuwafahamisha watu juu ya mwana wa Mungu ni nani, lakini pia ilikuwa ni kuwakamilisha na kuwafanya watu wawe kamili katika cheo hadi kufikia level ya Kristo. Kwa level ya Kristo ina maana ni kuruhusu mwili wako kuwa hekalu la Mungu. Ina maana neno kukubadilisha na roho kukaa ndani yako, alafu ukawa kama Kristo alivyoishi. Ina maana hapo utaanza kutembea katika nguvu ya Mungu, mamlaka ya kimungu na uweza wa kimungu. Sasa hiyo ni huduma ambazo Bwana alizitoa na tunaona Paulo anazielezea kwenye kitabu cha Waefeso 4:11, lakini tukiangalia kitabu hiki pia Paulo anaelezea kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:28.
Tunaona anasema wa kwanza ni mitume kama nilivyokuelekeza, wa pili ni manabii ambao wanapokea ujumbe wa Mungu, wa tatu ni walimu kama ninavyowaambia, ni wachambuzi wa neno, lakini na kufundisha neno na kuwapa ufunuo wa neno. Lakini ya nne ni miujiza, ina maana ni huduma ya miujiza, ina maana ni watu ambao wanatenda miujiza, ina maana Mungu anajifunua kwa ishara mbalimbali ambazo zinakuwa si za kawaida, kama Yesu alivyokuwa anatenda miujiza. Labda unakuta samaki kuzidishwa, tunaona miujiza mingi Yesu ametoa, tunaona anatembea juu ya maji, tunaona anaingia ndani ya nyumba bila kufungua milango, tunaona anatengeneza maji kwa divai, tunaona vitu vingi ambavyo Bwana alivifanya kama miujiza, na si tu kipindi cha Bwana Yesu, lakini pia na kipindi kile tunaona wakina Elia, wakina Elisha, na wao walifanya miujiza tofauti tofauti, wengine wakipokea watoto, wengine miujiza ya watoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini kalama ya uponyaji ni ile ambayo ni kama Yesu mwenyewe alivyokuwa na nguvu ya kuponya, kama alivyosema pia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 kwamba Mungu alimpaka Yesu wa Nazareti mafuta, ambapo akamjaza akampaka mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu, kwa akiaenda anawaponya watu. Na Yesu Kristo tumeona ametupa mamlaka hayo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza tunaona alipowatuma wale thenashara akawapa nguvu na uweza juu ya pepo na juu ya kuponya magonjwa yote na udhaifu. Lakini pia ukisoma ule mstari wa 8 tunaona sisi tunaompokea na tukamwamini ametupa mamlaka ya kupoza wagonjwa, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma, lakini pia na kufukuza pepo. Sasa hiyo ni kalama unakuta ni ya uponyaji, na maana una uwezo wa kuwaponya wagonjwa na kuwafungua wagonjwa. Lakini sita ni masaidiano. Masaidiano ni wale ambao unakuta wanafanya kazi kanisani kama ushers, au tuseme kwa lugha nyingine ni deacon. Hawa ni wale wasaidizi wa makanisani, labda wanasaidia usafi, wanasaidia kupanga watu. Hawa ndo masaidiano. Lakini pia saba ni maongozi. Maongozi ni wale ambao unakuta labda mwenyekiti wa vijana, unakuta mzee wa kanisa, unakuta labda katibu wa kanisa. Hawa ni wale ambao wanahusika kwenye uongozi. Lakini mwisho kabisa huduma aliyoitoa ni kunena kwa lugha. Kuna wengine pia wanatumika kunena kwa lugha, na huduma hii pia ni nzuri kwa sababu hii inakuja kuleta ufunuo, lakini ni watu wanaohusika sana sana na maombi. Maana watu wanaonena kwa lugha sana sana ni Roho Mtakatifu anasaidia kuomba. Kwa hiyo kunena kwa lugha au huduma ya kunena kwa lugha hii inahusiana na maombi. Ndio maana kuna waombaji, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni waombaji. Hawa watu wanaomba, kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kujifunua. Hawa watu wanaomba ili huduma iweze kutendeka. Hawa watu wanaomba ili Roho Mtakatifu aweze kushuka, kwa sababu ni Roho Mtakatifu mwenyewe anaomba. Kwa sababu tunaposema tunaomba kwa Roho, ina maana tunanena, ina maana tunaponena Roho Mtakatifu anaomba mwenyewe. Soma kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba, kwa sababu hatujui namna ya kuomba kama mapenzi ya Mungu yalivyo, lakini kama Roho Mtakatifu yeye na Baba anavyomjua, kwa hiyo yeye akituombea kupitia kunena kwa lugha, ni kweli anatumia vinywa vyetu, lakini si sisi tunayoomba. Ina maana ukiwa unanena kwa lugha, si wewe unayeomba, Roho Mtakatifu anakuombea kupitia karama yake. Kwa watu kama hao ni watu wanaohusika sana sana kwenye maombi. Ndio maana kanisani unakuta kuna waombaji. Hawa waombaji ndio sana sana unakuta wamepewa neema na karama za aina ya lugha, na hizo karama za aina ya lugha zinasaidia kutengeneza, kujenga au kubomoa vitu visivyofaa na kujenga kanisa katika misingi ya maombi. Ndio maana maandiko yanasema omba bila kukoma, omba bila kuchoka, omba kwa bidii. Ina maana kuomba ni kitu ambacho kinahitajika kwenye kanisa, na hakuna kanisa lolote litasimama bila kuomba. Kwa hiyo hizi ni karama au ni huduma ambazo ameziweka Yesu Kristo kwenye kanisa. Na ndio maana hata waombaji wanatambulika, unakuta kuna kikundi cha waombaji kwenye kanisa. Kwa hiyo kama we ni mtumishi, zingatia haya, yajue, yafahamu, yaelewe. Lakini pia kama na wewe pia una kiu ya kumtumikia Mungu, yaelewe, yajue, yafahamu. Lakini yote kwa yote, haya yote ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo kama tulivyosema, kazi ya huduma kutendeka, kuwakamilisha watakatifu ili kuwaongoza katika njia njema, lakini pia kumfahamu mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo vizuri na Roho Mtakatifu ili atuongoze. Lakini yote kwa yote pia kuwa wakamilifu na kufika kwenye cheo cha kuwa kama Kristo Au kutembea kama Kristo na kuishi kama Kristo hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.